Majina kamili najulikana kama Coach Baros, mimi ndio head coach Congo Boys. Tuko na trials hapa Serani Sports Ground na tunaangalia wachezaji. Siku ya leo tunatafuta goalkeepers, tunatafuta defenders, tunatafuta midfielders, tunatafuta strikers. Unaona tumeweka vijana pamoja hapa na tuna assess vile wanavyocheza. Kitu mimi nitasema Congo Boys wameamua huu ni mwanzo mpya. Na katika mwanzo mpya huwezi chukua wale wazee ukasema unaanza. Lazima uchukue vijana ambao wako na life katika mpira. Tutaangalia na departments kama katika goalkeeping lazima tuangalie ball handling, power steps hizo. Kwa ma defenders lazima tuangalie huyu defender anajua kucover, anajua kutackle, pressure. Midfield lazima tuangalie distribution ya mpira. Let's say kwa kama ni defensive midfielder ako vipi kwa kudestroy akiwa na mpira, akiwa hana mpira. Strikers lazima tuangalie finishing, composure yake ikoaje. So siku ya leo tutaangalia mwanzo the first, let's say kama 11 players, then kesho tutaangalia tena another 11 players. Jumatano pia tutakuwa tumepata additional ya let's say kama 25 players ambao tutakuwa nao.
Kumekuwa na kasumba.
Tumekuwa very open. Saizi for a week tumekuwa tukitangaza trials zetu na tumepatia chance vijana wa Mombasa wote. Tukishapata list ya 25 players tutaingia pre-season ya 6 weeks, then tutafanya mazoezi na tutakuwa na friendlies. Alafu tutajiandaa kwa ligi yetu ambayo ni ya regional ya FKF. Mimi nimependezwa tu na turnout. Maplayer wametoka kutoka sehemu za Shanzu, wengine Likoni, Bamburi, Magongo, Chuda, Mvita. Nimeshukuru sana.
Wing! Kadi huyo. Kadi huyo. Patia kadi.
Kitu mimi nitaambia tu huko nje ni Congo Boys saizi iko na Coach Baros. Kwa hivyo tarajieni mafanikio ya juu tena sana. Watch out for Congo Boys. Tunajiandaa na in the next 2 months mtatuona vile tuko.
Kadi huyo. Patia kadi.